Bana, mpaka sasa hivi nchi ya Italia ndo nchi ambayo inaongoza kuwa na waathirika wengi wa virusi vya corona, lakini pia ndo nchi ambayo inaongoza kuwa na watu wengi kupoteza maisha kufuatia janga hili la virusi vya corona, mpaka ikapelekea kuipita ile rekodi ya China. Lakini pia wanamichezo wengi wanatokea katika nchi ya Italia kupata maambukizi ya virusi vya corona, watano kutoka katika klabu ya Sampdoria, lakini pia watatu kutoka katika klabu ya Fiorentina, huku watatu kutokea katika klabu ya Juventus. Zaidi ya wachezaji 12 wamepata maambukizi ya virusi hivi vya corona. Lakini hii ndio ilikuwa ni kauli ya meya wa jiji la Bergamo kuhusu janga hili la virusi vya corona. Kuna sababu ambayo pia imepelekea mashabiki kuongezeka na kupata janga hili la virusi vya corona. Karibu nikufahamishe Time ya Sports, mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago TV. Bana, meya wa jiji la Bergamo huko nchini Italia, Giorgio Gori, amesema kuwa mchezo kati ya ligi ya mabingwa dhidi ya Atalanta na Valencia ulisababisha maambukizi ya virusi vya corona kwa mashabiki zaidi ya 40,000. Bana, mchezo wa kwanza ulichezwa na uwepo wa mashabiki, alafu mchezo wa pili ambao ulipigwa pale Mestalla nchini Hispania ulipigwa bila ya uwepo wa mashabiki kufuatia ongezeko kubwa la waathirika katika janga hili la virusi vya corona. Kwa hiyo meya wa jiji bwana ametoa hii takwimu na kusema kwamba mashabiki zaidi ya 40,000 wamepata maambukizi katika mchezo mmoja ambao uliikutanisha Atalanta na klabu ya Valencia CF kutokea huko nchini Hispania. Kwa hiyo kama ni mashabiki 40,000, basi inaonekana pia watu wanazidi kuongezeka kupata maambukizi ya virusi vya corona. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Push la kutosha limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV, wanakuambia jiongeze tu kuongezee. Mimi naitwa Idmula, subscribe YouTube channel yetu. We out yo.